Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea mafunzo ya fiqh, bado tupo katika sala na nguzo zake. Ni mwendelezo wa nguzo ya saba, nayo ni sijida, kusujudu. Na leo tutaingia sehemu ya tatu, namna ya kusujudu na viungo vyake, yani sifatu sujudi, namna ya kusujudu, vipi tunasujudu na viungo gani ambavyo vinastahiki viwepo katika sijida. Ndugu zangu Waislamu, anapaswa mwenye kusujudu kwamba ateremke katika ardhi, ainame mpaka katika ardhi, muqaddiman, hali ya kuwa kitu cha kwanza anachokitanguliza ni rakbataihi, ni magoti yake mawili. Akitoka juu hakikishe magoti yake ya miguu miwili ndiyo yanaanza kugusa katika ardhi, kisha thumma yadaihi, kisha mikono yake miwili. Kwa hivyo unatanguliza nini? Magoti yako mawili ya miguuni, halafu inakuja mikono yako miwili. Musawiban biasabihi madhmumatan nahwa alqibla, hali ya kuwa umenyosha vidole vyako, usivipanue, uvinyoshe na uvibane vidole vyako kama umevigandisha vidole. Tofauti unapokuwa katika rukuu, vidole unavitenganisha, huvibani. Kwa hivyo unapobana vidole vyako ni wakati unapokuwa katika sijida, hali ya kuwa vimeelekea vyote upande wa kibla. Na katika hali ya kwamba wewe umeshatangulia katika hali hiyo, unapaswa umbile la sijida liwe katika hali ifuatayo: yadhau jabhatahu, kisha anaweka paja lake la uso baada ya kutanguliza magoti yake, kisha mikono yake, kisha kinachofuatia ni paja lake la uso linagusa katika ardhi. Wakaffaihi, na viganjo vyake viwili, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Warukbataihi, na magoti yake. Kwa hivyo unakuwa umekaa mkao wa sijida hali ya kuwa umenyooka vizuri. Vile vile wayadhau butuna asabi' qadamaihi ala al-ardh, kisha ataweka matumbo ya miguu yake katika ardhi. Hatakiwi kunyoosha miguu, usinyooshe, bali usiyazuie matumbo yakawa yanakaa juu, bali yanagusa katika ardhi, na kusudia vidole vyako vya miguu, mguu wa kulia na kushoto. Hakikisha vidole vyake vya gumba na cha katikati na chengine na vinginevyo vyote vimegusa katika ardhi, matumbo yake yale, yani katika nyayo zake. Kwa hivyo hakikisha kitu kama hicho. Kwa maana ya lugha nyingine, anapaswa mwenye kusali katika hali ya sijida azingatie viungo saba kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umira nabiyukum an yasjuda ala sab'ati arabi, ameamrishwa mtume wenu asujudu katika viungo saba. Kwa hivyo viungo saba tukisema hapa na kusudia kwamba paja la uso, Halafu viganja viwili, halafu magoti yake mawili, halafu vile vile ahakikishe pua yake imegusa. Ndio maana akasema ma muraati mulamasati al-anf lil-ardhi tula sujudi, na uchunge uhakikishe pua yako imegusa katika ardhi muda wote uliopo katika sijida. Na wenye ilmu wanasema sala ambayo haijagusa pua katika sijida, kwa kauli yenye kutegemewa mbele ya mashekhe wetu, basi bila shaka atakuwa katika hali ya sala yake imeharibika. Watabtulu salatu bitarki dhalika ala sahih, na sala itaharibika kwa yule ambaye hajagusa pua yake katika ardhi. Ndugu zangu Waislamu, kinachochungwa vile vile na kuzingatiwa kwamba adamu rasin qadamaihi fi sujudi, asiabane miguu yake miwili nyuma huko, asiyakutanishe mguu wa kulia na kushoto ukabana, au vidole vikagusa juu. Lazima miguu itenganishwe na vidole vya miguu viguse katika ardhi, katika matumbo yake, na huku akileta sijida, tasbih, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Kwa hivyo ala kuli hal, hiyo ndio sijida na vile vile viungo vyake. Wallahu a'lamu wa ahkam.